Kwa sababu love is beautiful thing, mimi na tuna enjoy sasa hivi kumtazama Diamond Platnumz na Zuchu. Hili ni moja kati ya jambo ambalo watu wanasema da, mimi ningekuwa Tanasha Zari ningekuwa nishajining'iniza sasa hivi. Utafahamu tu pia kwa nini watu wanazungumza hivyo, lakini nimependa pia namna ambavyo watu wanasema da, Diamond Platnumz hapa mideko, maana yake penzi limemkorea kweli kweli. Hawa jamaa ai, nakosa neno hapa, lakini nafikiri iko sababu ya wao kuoana mapema bana. Tunaoumia ni sisi kina fulani wenye roho za kwa nini. Kuna vitu bana ukivitazama alafu ndio kwanza uko single, I say pole zitakuwa mingi kweli kweli. Kama kiukweli hata Simba ni mkali, lakini tunashuhudia anazaa. Maanake ni ipi? Ni kwamba mapenzi yako na energy moja ya hovyo sana, alafu sio ya hovyo tu, kubwa heavy kweli kweli bana. Tunayoona kwa Diamond Platnumz ni mapenzi ambayo watu wengi walikuwa wanaamini baada ya yeye kukosana na Zuchu, basi brother alikuwa hayuko poa. Tunaona jamaa wamezoeana, wanaishi poa, lakini hii ni video call ambayo wameishare wao wawili wakizungumza kwa simu, lakini sio kuzungumza, wakiimbiana huu wimbo hapa. Yanayoendelea hapo, ndugu yangu wa Tanzania pia mmezungumza mengi sana ambayo mtazamaji pia utasikiliza vizuri very very kutokea hapo hapa pia Marjo, kile ambacho Watanzania wamezungumza bana. Da, Diamond Platnumz bana, soko mideko hiyo that audio bro bana, karejea kweli kweli, kashikwa pabaya. I say mimi na enjoy kuona naitazama na kunisikiliza sasa hivi, lakini hii story ni nzuri sana kwa kweli ambaye upo kwenye mahusiano. Ndugu yangu, kama hujajipata, hii ni story mbaya kweli kweli kwa upande wako. I see. Nikujuze tu, hili ni kama trailer kwa sababu ndio kwanza hata video ya ngoma hii bado haijatoka. Sasa imagine video itakapotoka itakuwa nini ambacho kinaendelea humo ndani. Jama jama. Hapa mwanzo kama unakumbuka vizuri nimesema ni story mbaya kidogo kama hauko penzini. Ila ni story mbaya pia kama ndio kwanza unapitia maumivu penzini. Ila ni beautiful story pia kama uko penzini na ndio kwanza una enjoy penzini. Kwa bahati pia nzuri, kwenye mapenzi ni vitu vya kawaida. Mapenzi yako na pande mbili kama shilingi ilivyo, hata noti iko na pande mbili. Kuna maandishi nyuma yanakuwa tofauti, lakini kuna story pia upande wa pili inakuwa tofauti. So kuna ups and downs za kutosha tu. Kama upo down sasa hivi pole mingi mingi, lakini kama upo kwenye ups pia hongera mingi mingi, vyote vikuendea wewe mwenyewe. Nimetazama hii video takriban kama mara tatu nne hivi, nikawa najaribu kuona what is going on, lakini naungana na ninyi wote ambao mnasema kiukweli, watu wanaweza kuongea mambo mengi sana, lakini Diamond Platnumz kuna kitu ambacho ana gain kwa Zuchu tofauti kabisa na wanawake zake wengine ambao aliwahi kuwa nao. Adana nini ambacho watu wanakiona, lakini nadhani mimi naona upendo fulani wa agape hapa ndani. Hii ni comment moja hapo, jamaa anasema nimeuona upendo wa agape hapa, au vipi bwana? Princess Rose, wewe pia umesema umetazama video, kwa nini unakuja kulalamika hapa eti inaniumiza nikimwona Zuchu na Diamond Platnumz wanavyoenjoy. So huyu amemjibu moja kati ya shabiki ambaye amesema da, mie kama shetani tusipendi kuona watu wanapendana kiasi hiki. Wewe Zozo unasema yani Chibu anampenda Zuchu barada hadi raha yani. Jamani, kama wimbo unavyoitwa Glory unasema mideko ya Simba sasa, love is love, it is peaceful, beautiful and visible. Oya. Anasema raha kweli, single people tupate kwa tenti gani tuwaangalie tena. Ai. Ai bana, nilisema ni pole mingi kama upo kwenye penzi. Rajun, kofia ya kaka Diamond ukiigusa tu shwa. Huyu kanikumbusha ile kofia, kuna jambo lilitokea enzi hizo bana. Dai Safari unasema mmeishika mioyo ya Watanzania wapenda mahaba na burudani. Mondi wewe ni zaidi ya vitamin B12 B twangara. Bana, da stori zingine nzuri sana ukiwa uko penzini. Unajikuta unaingia penzoni au vipi bwana? So sisi tuna enjoy sana bana. Mimi nikujuze tu kwamba kumekuwa na maneno mengi sana yanaendelea. Alafu pia jana kuna mtu alisema kwa uzuri wa Tanasha Donna, mimi naona Diamond Platnumz angerudi kwa Tanasha. Bana mimi niliwahi kuambieni tena, anayejua uzuri wa mwanamke yeyote au mwanaume yeyote ni yule ambaye anakuwa yupo naye kwenye mahusiano by this time. So we kama unamwona Tanasha ni mzuri kwako, usiforce Diamond Platnumz akamwona mrembo kuliko Zuchu. Kama unamwona ni mrembo kuliko Zuhura, basi wewe shikilia hapo hapo. Lakini Simba yeye kamwona si kitu bana mbele ya Zuhura.
Jamani, anasema mayatima wa mapenzi msisahau kupuliza dawa ya mbu, giza likiingia tulale. Ai, na enjoy sana bana, that told you unajikuta na nenepa mie. Kwa haya naiona. Oh, umesema bana jamani, love is beautiful. Wanatufanya wengine tuone ni kama sisi ni samaki tupo majini, vile maji yanatupeleka mputa mputa. Kazuchu wanakachezea. Ai. Jamaa hapa mbele alikuwa ametupa tusi moja hivi. I don't know, sema kwenye msafara wa kenge mamba si ndi vile tena. Wa mamba, kenge wanakuwepo. Jikuta anapita nao bana. Unajua bongo haiwezi kuandika kitu bila matusi. Da, we jamaa bana, da, I say sema raha kweli kweli. Bana, kila nikitazama hii video hapa na kasa neno kusema, yani na enjoy kweli kweli. Kwa sasa hivi niseme tu sasa hivi of course ukirudi kwenye couples nini mahabas kama hivi, watu ambao couple ambayo inavutia sana sasa hivi Tanzania basi ni Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Yani mimi nimesema hivyo. Lakini ukirudi kwenye wazazi wanaovutia zaidi, zipo couples ambazo tayari wamepata watoto, kina Jacqueline wapo, kina nani, lakini wanaotamba kwenye mapendo sasa hivi daima basi Zuchu pamoja na Simba na Simba D wako very kweli kweli. Asante binamu hapa SIMBA. Baadaye nikirudi tutaendelea kuenjoy pia.